Ebana, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna habari kubwa baada ya mchezo wa Simba na Yanga. Kumekuwa kuna matukio tofauti tofauti, na bodi ya ligi walikaa katika kikao chao na kutoa hukumu baadhi ya makosa yaliyofanywa na vilabu hivyo. Timu ya Dar es Salaam Young African wameingia katika kibano cha kutozwa shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Oktoba 23 mwaka 2022. Adhabu hiyo ilizingatia kanuni namba 17 ibara ya 21 kifungu cha 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kumekuwa kuna habari tofauti tofauti pia, hata mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutokea Zambia naye amepata kibano hiko cha kupigwa banning ya mechi 3 pamoja na faini ya shilingi 500,000. Ni sawa na mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki naye pia atakosa mechi 3 pamoja na kulipa shilingi 500,000. Hizo ndo taarifa chache zilizotufikia hadi hivi sasa, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment. Fs Sports, karibu sana.